Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2025. Na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele wenyewe wakituambia vita ya kumrithi Job Ndugai yashika kasi, habari kwa ukurasa wa 7. Safari kuisaka Ikulu yazidi kuchangamka, habari kwa ukurasa wa 2. Na zamu ya ubunge udiwani kutikisa, habari kwa ukurasa wa 4. Mnyukano Tundu Lissu Jamhuri, sakata la mashahidi moto, habari kwa ukurasa wa 3. Zanzibar Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe akituambia India Tanzania za saini makubaliano kushirikiana matumizi ya nyuklia, habari kwa ukurasa wa 6. Daktari Mwinyi afanya uteuzi, habari kwa ukurasa wa 2. Putin Kim wazungumza kwa simu, habari kwa ukurasa wa 9. Daktari Dimwa Alambe imerejesha CCM kwa wanachama. Daktari Samia, Daktari Mwinyi waongoza uchangiaji, habari kwa ukurasa wa 2. Sera makuzi italeta malezi bora, Mama Mariam, habari kwa ukurasa wa 2. Kula mapema itakuwepo kama ilivyopangwa Zeki, habari kwa ukurasa wa 2. Achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Majira yenye kurasa za mbele wakituambia diplomasia ya uchumi na mchango wake katika kukuza uchumi wa nchi, habari kwa ukurasa wa 10. Kassim Majaliwa akagua mabasi miundombinu BRT, habari kwa ukurasa wa 2. Na TBL Petro zazindua mfumo wa kuchakata chupa za kioo, habari kwa ukurasa wa 2. Harambee yaidhirisha misuli ya CCM nchini, yachangiwa bilioni 86 za maandalizi ya kampeni. GSM atoa bilioni 10. Rais Samia atanguliza Mungu, asema amejipanga vyema, habari yake iko ukurasa wa 4. NGOs yatakiwa kuongeza mchango katika maendeleo, habari kwa ukurasa wa 4. Wagombea kafu DPSAU wajitosa kuwania urais, habari kwa ukurasa wa 3. DCA yakamata tani 18.5 za dawa mpya za kulevya, habari kwa ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mtazamo Mpya kurasa za mbele wenyewe kutuambia Katavi wampa kongole Rais Samia umeme vijijini, habari kwa ukurasa wa 2. Airtel Tanzania kuongeza uwekezaji, habari kwa ukurasa wa 3. Waziri Mkuu Majaliwa ataka mwendo kasi Mbagala kuanza kazi, aagiza maboresho kukamilika mapema, lengo kuwaondolea wananchi kero ya usafiri, habari yake iko ukurasa wa 8. Gambo Samandito kupeperusha bendera ya Kafu, Gombo Samandito kupeperusha bendera ya Kafu, habari yake iko ukurasa wa 5. Tanzania Leo wenyewe kurasa za mbele wakituambia Daktari Doto Biteko ahimiza upendo na mshikamano, habari iko ukurasa wa 2. Kesi ya Tundu Antipas Lissu yapigwa kalenda tena, habari iko ukurasa wa 4. Mamlaka ya dawa za kulevya na tani 18 zikiingizwa nchini kama mbolea, habari yake iko ukurasa wa 8. Na mkurugenzi DCA asema wamejipanga, habari yake iko ukurasa wa 3. Mwendo kasi kuanza Mbagala, habari iko ukurasa wa 8. NEMC yafungia kiwanda bubu Mikocheni, habari iko ukurasa wa 3. Gazeti la Uhuru kurasa za mbele wenyewe akituambia Rais Samia Suluhu Hassan kiongozi wa mfano Nyamukoye, habari iko ukurasa wa 8. Alambe kampeni za CCM, Rais Samia ahimiza umoja mshikamano, habari iko ukurasa wa 3. Makada 24 wajitosa kumlisi Job Ndugai, habari iko ukurasa wa 19. Wasomi viongozi wa dini watoa neno, habari iko ukurasa wa 3. Na Daktari Philip Mpango atoa maagizo Wizara Maendeleo ya Jamii, habari iko ukurasa wa 8. Wagombea urais kafu DP SAU au neki, habari iko ukurasa wa 8. Taifa Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe akituambia NEMC yasitisha shughuli za kiwanda Bubu Legend Estate, habari yake kwa ukurasa wa 4. Na sekta ya maji kimataifa yatambua juhudi za Daktari Samia, atunikiwa tuzo ya Presidential Global Water Partnership, habari yake kwa ukurasa wa 2. Benki ya Equity yapania kuwawezesha kiuchumi TWCA, habari kwa ukurasa wa 8. Tanzania Yetu ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenye kutuambia Tundu Antipas Lissu achaluka maombi kesi yake kutorushwa live, habari kwa ukurasa wa 4. Tusikubali uchaguzi mkuu tugawe, Dr. Doto Biteko, habari kwa ukurasa wa 3. Kazi iendelee Machinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia wagombea urais vyama vya Kafu Saudi DP wapishana ni habari kwa ukurasa wa 2.
NEMC yasitisha shughuli za kiwanda Bobu Legend Estate, habari kwa ukurasa wa pili. DCEA yakamata tani 18.5 za dawa za kulevya, habari kwa ukurasa wa pili. Katibu mkuu ujenzi acharuka atoa maelekezo uendeshwaji wa kivuko MV Tanga, habari kwa ukurasa wa pili. Chama cha Mapinduzi CCM yakamilisha uteuzi wa madiwani nchini, habari kwa ukurasa wa 4. Walioshinda kura za maoni wateuliwa, mmoja aenguliwa mkoani Dodoma, habari kwa ukurasa wa 3. Mwanahabari ndo gazeti inakwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia NEMC yaifungia kiwanda Bobu Legend Estate Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa pili. Mgombea urais kupitia SAU achukua fomu 4, habari kwa ukurasa wa 3. Kassim Majaliwa aagiza mradi wa BRT uanze haraka, habari kwa ukurasa wa pili. Kaya 3255 kunufaika na majiko ya gesi ruzuku wilaya Mlele, habari kwa ukurasa wa pili. Na wanachama 3000 wa Chama cha Mapinduzi CCM wajitokeza kumdhamini Daktari Samia, habari kwa ukurasa wa pili. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa ikiwa tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2025, kurasa za mbele. Habari Leo wenyewe wanatuambia polisi yaonya vitisho uzushi uchaguzi mkuu, habari kwa ukurasa wa 3. Yaagiza wanasiasa wasivuruge amani, yatahadharisha kuiga vyanja, habari kwa ukurasa wa 3. Samia atunukiwa tuzo ya heshima ya maji, habari kwa ukurasa wa 7. Mpango ataka vyanzo vipya vya mapato uwazi NGOs, habari kwa ukurasa wa 3. Mamia CCM wajitokeza kumdhamini Samia, habari kwa ukurasa wa 4. Na Kassim Majaliwa atoa maagizo mwendo kasi, habari kwa ukurasa wa 7. Na katika michezo na burudani, gwiji la habari Tanzania wenyewe wakituambia Sudani ya tamba na ushindi mnono, habari kwa ukurasa wa 23. Nigeria Afrika ya Kati za aga chani, habari kwa ukurasa wa 22. Na BMT yaita mashabiki mechi ya Taifa Stars, habari kwa ukurasa wa 22. Jeuri ya fedha ya mbakisha Feitoto Azamu, habari kwa ukurasa wa 22. Na katika michezo na burudani, Mwanahabari wenyewe akituambia Metacha Mnata katika lada za Azamu, habari kwa ukurasa wa 22. Job Dickson kila kitu safi Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Na Mgunda sasa kubaki na Mungu, habari kwa ukurasa wa 22. Fadlu Davids ya kunwa na mazoezi Misri, habari kwa ukurasa wa 22. Jamvi la habari Tanzania katika michezo na burudani wenyewe akituambia Diamond Platnumz awakana machawa, habari kwa ukurasa wa 22. Kafi yaitoza Kenya faini ni ya milioni 127, yaonya kuhamishia mechi nje, habari yake kwa ukurasa wa 22. Huyu hapa kuulizwa ikiwa Simba itabuma msimu mpya, habari kwa ukurasa wa 22. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wenyewe wakituambia mashabiki Simba Sports Club waishangaa Jayrutty kushindwa kumsajili Feitoto, habari yake kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika kuwakabili Rayon Sport ya Rwanda kesho, habari yake kwa ukurasa wa 22. Fadlu Davids kupimwa tena msimu 2025 2026, habari kwa ukurasa wa 22. Na Chani 2024 Kenya, Zambia na Morocco zapigwa faini, habari yake kwa ukurasa wa 22. Donnarumma njiani kujiunga na Manchester City, habari yake kwa ukurasa wa 22. Mwana Spoti katakia michezo na burudani ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa ikiwa tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2025. Mwana Spoti yenyewe akituambia Dar es Salaam Yanga Afrika yavuta winga mpya, baki habari yake kwa ukurasa wa 22. Usajili Simba Sports Club kiungo mgini hatua Misri, habari yake kwa ukurasa wa 22. Faini zaanza kushuka chani, habari kwa ukurasa wa 22. Jeuri ya pesa Azam FC yamtuliza Fei, habari kwa ukurasa wa 22. Mikafuta ubingwa sita kisa Rodri, habari kwa ukurasa wa 16. Mshahara wa Sesko wajadiliwa, habari kwa ukurasa wa 17. Uelekeo katika michezo na burudani yenyewe akituambia Azam Media yaipiga tafu Taifa Stars, habari kwa ukurasa wa 22. Kalia soka limekuwa ukanda wa sakafu, habari kwa ukurasa wa 22. GBT tucheze michezo ya kubahatisha kwa kasi, habari kwa ukurasa wa 22. Na Dar es Salaam Yanga Afrika kumpiga bei Mzize, habari kwa ukurasa wa 22. Uhuru kweli daima ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huko kurasa za michezo na burudani wakituambia Newcastle United ya mnasa Thiu, habari kwa kurasa 22. Kesho kutwa Taifa Stars itacheza dhidi ya Afrika ya Kati chani mwaka 2024, habari yake iko kurasa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika yaichangia Chama cha Mapinduzi CCM milioni 100, habari iko kurasa 22. Janeta yasogeza mbele ligi daraja la pili, habari iko kurasa wa 3.
Kwesa wapa tano wachezaji, habari kwa ukurasa 22. Morocco ataka rekodi Taifa Stars, habari kwa ukurasa wa 22. Serikali yahamasisha wadau kuchangamkia tiketi CHAN 2024, habari yake iko ukurasa 22. Mtazamo mpya katika michezo na burudani ukituambia Bajaiba mkuna kocha Fadlu, habari iko ukurasa wa 19. Manyama arejea Azam atambulishwa tena, habari iko ukurasa 22. Madagascar yaichapa Afrika ya Kati 2-2, habari iko ukurasa 22. Tanzania katika michezo na burudani wenyewe akituambia Manyama atua Azam FC rasmi, habari iko ukurasa 22. Boyeli anafunga balaa, habari yake iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club yakamilisha usajili wa Pipino, habari iko ukurasa wa 15. Bajaiba mkuna kocha Fadlu, habari iko ukurasa wa 22. Majira katika michezo na burudani wenyewe akituambia Taifa Stars yataka rekodi mchezo wa mwisho kundi B, kocha Morocco aweka mikakati, serikali yatoa wito wadau kununua tiketi, habari yao iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika yaingia katika Chama cha Mapinduzi CCM yachangia milioni 100, habari iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club yatuma salamu ligi kuu, habari iko ukurasa wa 22. Zanzibar Leo katika michezo na burudani wenyewe akituambia Morocco amtamani kuandika historia CHAN 2024, habari iko ukurasa 22. Rashford ataja alipojikwaa Manchester United, habari yake iko ukurasa wa 22. Bajai Basoa waibuka Simba Sports Club, habari iko ukurasa wa 22. Daily News katika kurasa za michezo na burudani wenyewe akituambia PM order BRT fact track the news is on page 4. Airtel government aligned dealer 2020 2050 a digital pushes the news is on page 22. The Citizen yenyewe kurasa za mbele wakituambia au political party will finance their campaign as the news is on page 4. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweze